Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 60,000 na mamia ya vifaa vya kijeshi tangu ilipoanzisha uvamizi wake huko mkoani Kursk nchini Urusi Agasti ya mwaka uliokwisha kupita 2024, ambako pia taarifa za operesheni za kijeshi nje na huko mkoani Kursk, pia zaidi ya wanajeshi au askari jeshi 1200 wa Ukraine wameuawa kwa saa 24 zilizokwisha kupita kutoka mstari wa mbele wa kivita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuripoti hivyo kuhusu taarifa ya operesheni zake za kijeshi kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Urusi haijawahi kujadili na haitawahi kujadili suala la kubadilishana eneo lake la mkoa wa Kursk, na bila shaka vitengo vya Ukraine vitafukuzwa kutoka eneo hilo ambako wale wote ambao hawataangamizwa, yani kuuawa, basi watafukuzwa katika eneo hilo la mkoa wa Kursk. Nani amezungumza kauli hii ya nguvu kiasi hichi? Mimi sina budi kukukaribisha katika taarifa hii na unaweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho wa ripoti hii, utafahamu kiundani kabisa kuhusu pia kauli ya kwamba wanajeshi wote wa Ukraine wataangamizwa huko Kursk, na pia Urusi haiko tayari kabisa kuzungumza chochote wala haitawahi kuzungumza chochote kuhusu kubadilishana katika eneo hilo dhidi ya Ukraine. Lakini usisahau ya kuwa taarifa hizi na matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko unaweza ukapata taarifa hizi na matukio haya ya kivita kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, na rejea tena, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga sasa muda wote, pia kama utawiwa kupata taarifa hizi na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp. Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 60,000 na mamia ya vifaa vya kijeshi tangu ilipoanzisha uvamizi wake huko mkoani Kursk nchini Urusi Agasti ya mwaka uliokwisha kupita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kubainisha hivyo katika ripoti yake ya Alhamisi wiki hii, ambako katika taarifa yake ya Februari 13 Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kuwa katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita vikosi vya Urusi viliweza kusababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 270 wa Ukraine na kuharibu vifaru viwili, zaidi ya dozen ya magari ya kivita nyepesi, bunduki tano za kivita na mfumo mmoja wa kivita wa kielektroniki katika mkoa wa Kursk, ambapo sasa kulingana na makadirio ya Urusi tangu mapema mwezi Agasti ya mwaka uliopita, wakati jeshi la Ukraine lilipovuka mpaka na kuingia mkoani Kursk, limeweza kupoteza zaidi ya wanajeshi 60,000, mizinga 363, magari 263 ya mapigano, watoto wachanga, wabebaji 213 wa kivita, bunduki 435 za kivita, lakini pia bunduki 48 za kurusha ndege za ML3 na roketi 6 za ML3 kutoka huko Amerika, lakini pia na vifaa vingine kadha wa kadha huko mkoani Kursk. Sasa Ijumaa pia ya wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ya kwamba vikosi vyake vimezuia shambulio la ndani kabisa la Ukraine katika mkoa huo wa Kursk, ambapo kwa mujibu wa taarifa hiyo silaha za kivita za Urusi ziliweza kushambulia msafara wa kijeshi wa Ukraine uliokuwa na makumi ya magari ya kivita na mamia ya wanajeshi karibu na mji wa Sudzha ambao ni makazi makubwa zaidi yanayodhibitiwa na Ukraine. Na mapema kabisa katika wiki hii kiongozi wa Ukraine anayefahamika kama Volodymyr Zelensky aliweza kuliambia shirika la habari la Guardian kutoka Uingereza ya kwamba anatumai kutumia eneo la Urusi ambalo limeweza kutekwa kama njia ya mazungumzo katika mazungumzo yajayo kati ya Moscow na nchi yake ya Ukraine. Akitoa maoni yake pia siku ya Jumatano, Msemaji wa Kremlini anayefahamika kama Dmitry Peskov, yeye alitupilia mbali hali kama hiyo ya kuwa haiwezekani kabisa kwa upande wa kile ambacho Zelensky aliweza kukizungumza. Alisema Urusi haijawahi kujadili na haitawahi kuzungumza au kujadili suala la kubadilishana eneo lake la huko mkoani Kursk. Alisema bila shaka vitengo vya Kiukrenia vitafukuzwa kutoka kwa eneo la Urusi na wale wote ambao hawataangamizwa watafukuzwa kutoka katika jimbo hilo. Pia nje na taarifa ya operesheni za kijeshi za Urusi huko mkoani Kursk, pia wanajeshi wa Urusi waliweza kukomboa jumuiya ya huko Vodianoe Vitoroye katika eneo la Donbas katika siku la kuisha kupita katika operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kusema hivyo, ambapo vitengo vya kituo cha vita viliendelea kuingia ndani kabisa ya ulinzi wa adui na kukomboa makazi ya huko Vodianoe Vitoroye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Taarifa kuhusu operesheni za jeshi la Urusi nje na ukombozi wa eneo hilo na huko mkoani Kursk, hizi ni kutoka maeneo tofauti tofauti kulingana na mgawanyiko wa brigedi hizo za kijeshi kutoka Urusi, ambako kundi la vita la Russia Kaskazini lenyewe pia liliweza kusababisha takriban vifo vya wanajeshi 130 wa Ukraini na kuharibu mizinga miwili ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vitengo hivyo vinavyofanya kazi katika mwelekeo wa Kharkov vilisababisha hasara katika uundaji wa vikosi vitatu vya ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya Lipsi na Volchansk huko mkoani Kharkov. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kusema hivyo, ambapo ilibainisha kwa ujumla katika eneo hilo jeshi la Ukraini lilipoteza wanajeshi 130, lakini pia shehena ya askari wenye silaha, magari sita na bunduki mbili za kivita katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Nalo kundi la mapigano la Magharibi au la Russia Magharibi lilisababisha takribani vifo vya askari 220 wa Ukraini na kuharibu magari matano ya kivita katika eneo lake la uwajibikaji kwa siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi vya Ukraini vya Magharibi viliboresha msimamo wake wa kimkakati na kusababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi ya tank, brigedi ya mitambo, brigedi ya shambulio la jeshi la mashambulizi ya anga ya jeshi la Ukraini na jeshi la ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Kutikovinka, Kodrashovinka, Boguslavia na maeneo mengine katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Pia kundi la vita la Urusi la Kusini lilisababisha vifo vya takribani wanajeshi wa Ukraini 155 na kuharibu ndege iliyotengenezwa na Ujerumani katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi vya vita vya Kusini viliboresha nafasi zake za mstari wa mbele wa kivita na kusababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi nne zilizo na mitambo. Pia brigedi ya watoto wachanga yenye magari na brigedi mbili za shambulio la jeshi la Ukraini na vikosi vya jeshi lake viliweza kuharibiwa na vikosi vya jeshi la Ukraini hasa katika makazi au karibu na makazi ya huko Nikiforovinka, Zivanovinka, Pereyezidinoe katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla pia katika upande huo Ukraine ilipoteza wanajeshi 155, lakini pia lori tatu za kubebea mizigo na bunduki nne za shambani ikiwa ni pamoja na ya milimita 155 iliyotengenezwa huko nchini Ujerumani ya Panzer Howitzer 2000 iliyokuwa ikijiendesha yenyewe. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kubainisha hivyo.
Pia kituo cha mapigano cha Urusi kilisababisha takribani vifo vya wanajeshi 510 wa Ukraine na kuharibu magari matano ya kivita katika eneo lake la uwajibikaji kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako vitengo vya kituo cha vita vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi nne za mitambo, brigedi ya Jiga na brigedi ya jeshi la anga la jeshi la Ukraine, jeshi la ulinzi wa eneo na brigedi mbili za walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na makazi ya huko Lenina na Revoyeno, Kodizinka na Novoandrevinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa kuongezea pia, vikosi vya Urusi viliweza kuharibu mfumo wa roketi wa kurushia aina ya Vampire uliotengenezwa na Jamhuri ya Czech na bunduki mbili za kijeshi za jeshi la Kiukrania, ikiwa ni pamoja na hawiza iliyotengenezwa Ujerumani ya milimita 155 ya Panzer Haubitz 2000. Pia kundi la mapigano la Russia Mashariki lenyewe pia lilisababisha takribani vifo 140 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga saba ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na mpiga risasi aliyetengenezwa nchini Marekani katika eneo lake la majukumu kwa siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi vya mapigano ya mashariki viliboresha nafasi zake za mstari wa mbele na kusababisha hasara kwa uundaji wa brigedi tatu za mechanized, kikosi cha mashambulizi ya anga cha jeshi la Ukraine na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Konstantinopol, Bogatri, Bulastikoye, Komar na Skudiporinoye, ambapo kwa upande huo Ukraine ilipoteza askari jeshi 140, tanki, gari la kivita, magari nane na bunduki saba za kivita, ikiwa ni pamoja na hawiza ya milimita 155 M198 iliyotengenezwa huko nchini Marekani. Pia kundi la vita la Urusi Dnipro lenyewe pia lilisababisha takribani vifo 70 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga minne ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vitengo vya vita vya Dnipro vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya kikosi cha ulinzi wa pwani cha jeshi la Ukraine na vikosi vitatu vya ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Kazatskoye, Tokarvinka na Antonovinka katika mkoa wa Kherson. Licha ya hivyo pia vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine, bandari na washa za mkutano wa UAV katika siku iliyokwisha kupita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kueleza hivyo, ambapo ndege zinazofanya kazi au ujanja kushambulia magari ya angani yasiyokuwa na rubani, wanajeshi wa makombora na makombora ya vikundi vya vikosi vya Urusi vilishambulia uwanja wa ndege wa kijeshi na miundombinu ya bandari ya Ukraine, washa za utengenezaji wa magari ya angani yasiyokuwa na rubani, mafuta na vilainishi vya kuhifadhia jeshi la Ukraine na kukusanya nguvu kazi na vifaa vya adui katika maeneo takribani 146. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kubainisha hivyo kuhusu taarifa hiyo. Pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungua ndege 202 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani, roketi tatu za HIMARS na mabomu matatu ya Hamas Mati katika siku iliyokwisha kupita, ambapo uwezo wa ulinzi wa anga uliweza kudungua bomu la angani lililoongozwa na JDAM na roketi tatu za mfumo wa roketi za HIMARS zilizotengenezwa nchini Marekani, mabomu matatu ya angani ya Hammer yaliyotengenezwa Ufaransa na magari 202 ya angani yasiyokuwa na rubani, wizara iliweza kusema hivyo. Kwa ujumla, jeshi la Urusi limeharibu ndege 653 za kivita za Ukraine, lakini pia helikopta 283, magari ya anga 43,247 ni yasiyokuwa na rubani, mifumo 592 ya makombora Ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 21,314 na magari mengine ya kivita na vifaa vingine kadha wa kadha tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kubainisha hivyo katika taarifa yake ya operesheni za jeshi lake kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita.